Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ukhti almushahid wa akhi almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ndio mwanzo nafungua kipindi chako kwa sasa, kipindi chako ni min adhkari alqur'aniya, miongoni mwa dhikri ambazo zimekuja katika Qur'ani. Katika halaka yetu ya leo tutazungumzia raddu tahiyya, ni kurejesha salamu. Raddu tahiyya ni kurejesha salamu. Akhi almushahid, min a'dhamiha lafdhan tahiyya, nahnu fi alislam allamana Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam an nuhyi ba'd. Allah ametufundisha na mtume kadhalika ametufundisha, akatuambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah atuambia katika surati Nisa aya ya 86, wa idha huyitum, na pindi mtakapoamkiwa, bitahiyatin, maamkizi mazuri, fahayu bi ahsana minha, basi rejesheni uzuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa. Au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, kwani Allah juu ya kila kitu ni mwenye kukihesabu. Subhanallah. Katika hii aya inatufunza kwamba unapoamkiwa na ndugu yako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe utakao uitikie vizuri zaidi kushinda alivyokusalimia ndugu yako, naye anataka utakao uitikie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, au akwambia assalamu alaikum, na wewe nataka urejeshe useme wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulete vizuri kushinda ulivyosalimiwa. Kutolewa salamu, Muislamu anapomsalimia mwenzake, anayetoa salamu inaambiwa kwake yeye ni sunna, lakini wewe uliyesikia salamu ile au wewe uliopewa salamu ile, kwako wewe una wajibu wa kuirejesha salamu ile, sio khiari. Usiporejesha wapata dhambi. Na lakini kwa bahati mbaya utakuta watu wamezozana, watu wamegombana. Cha kwanza kinachotoweka kuonesha umuhimu wa salamu, cha kwanza kinachotoweka ni salamu. Yule bwana kapita hata hajansalimia, siku hizi hansalimii yule, apita hivi hivi. Umeona? Kwa sababu ni miongoni mwa haki za ndugu yako ambaye ni Muislamu, miongoni mwa zile haki tano au haki sita kama zilivyokuja katika riwaya za hadithi, mojawapo ni kumsalimia ndugu yako. Tusalimiane. Ikabaki tu khilafu ya wanawachuoni kwamba je, kama atatokea ndugu yako, kama atatokea mtu ambaye sio Muislamu, ametokea mtu ambaye sio Muislamu, alafu akakusalimia kwa mamkizi yako wewe ya Kiislamu, akakwambia assalamu alaikum. Kama tulivyo leo, ukuta kuna baadhi ya miji au dunia leo imekuwa ni ndogo, mchanganyiko wa watu tofauti tofauti wa dini, watu wanaishi pamoja. Sasa itategemea kwamba wengi ni kina nani pale. Wale walio wengi wanaiba tabia za ndugu zao waliopo pale. Mtu anaweza akakwambia, ambaye sio Muislamu, akwambia assalamu alaikum. Sheria hapa inakutaka vipi? Pamoja na khilafu za wanachuoni zilizopo, lakini wallahu a'lam, kauli ambayo kwangu mimi naona ina nguvu zaidi, maadam kakusalimia assalamu alaikum, hata kama sio Muislamu, kakuombea dua amani iwe juu yako, wewe nawe watakao mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hata kama sio Muislamu. Kuna kauli za semwa kwamba kwa kuwa wale ambao hawakuwa Waislamu katika zama za Mtume walikuwa wakimwamkia Mtume, Mtume akiwaambia wa alaikum. Naam, kweli Mtume alikuwa akiambia wa alaikum, lakini wale walikuwa wakimkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hamwambii assalamu alaikum, walikuwa mwambia assalamu alaikum, yani mauti yawe juu yako. Hivyo Mtume alikuwa akiwajibu wa alaikum. Lakini akitokea mtu ambaye sio Muislamu akakusalimia vizuri kwa lafdhi nzuri za Kiislamu, salamu ile ile ya Kiislamu, assalamu alaikum, wewe Muislamu ni mkubwa zaidi, Uislamu ni uadilifu zaidi, mfanyie uadilifu zaidi, umsalimie kuliko alivyokusalimia, umwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi Wa barakatuh, wa in kana ghairu musliman, hata kama sio Muislamu. Salamu ina nafasi kubwa sana, na cha kwanza kinachotoweka baada ya watu kuzozana ni salamu, na salamu ni katika zile sababu za kufanya watu waingie peponi, watu wapendane. Kwa hiyo tuondoane vifundo, tupeane salamu, tupeane zawadi, ili tuweze kukunjua nafsi zetu, tuweze kupendana, tuitengeneze jamii moja iliyokuwa na mapenzi na iliyo na ushirikiano. Akhil mushahid, muda ni ukuta, naomba tuishie hapa kwa leo, tukutane katika halaka nyingine ifuatayo. Nikuage nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani.